Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Hatimaye wanandoa wawili ambao wamekuwa ni gumzo zaidi mtandaoni mara baada ya kuyaoga matusi. Hakuna anayefahamu ya kwamba yalikuwa ni matusi ya utani ama yalikuwa ni matusi serious kutoka kwa Rostam, kundi ambalo linaundwa na Roma Mkatoliki, rapa nguli zaidi kutokea nchini Tanzania, pamoja na Stamina, mmoja kati ya watu ambao ni marapa wazuri pia nchini Tanzania kutokea mji kasoro bahari Morogoro. Wote hao wawili wameamua kufunguka juu ya kile ambacho walikipokea kama sehemu ya moja kati ya maneno ambayo walikuwa wamepewa kwenye moja kati ya nyimbo ambazo zimekuwa zikiandaliwa zaidi na kundi la The Rostam. Kwa kutumia ukurasa wao mama zaidi wa mtandao wa Instagram, unaambiwa Uchebe pamoja na Shilole, kila mmoja kwa nafasi yake aliamua kuweza kutumia peji yake kama sehemu mojawapo ya platform ya kuweza kufanya watu wengi waweze kufahamu ni nini ambacho kinaendelea, na wakaamua kila mmoja kuweza kuwajibu Rostam. Kila mmoja akaweza kutumia maneno yake binafsi ili kuhakikisha kwamba ujumbe halisi ambao wameulenga basi kwa walengwa unawafikia. Uchebe kwa upande wake ametumia ukurasa wake mama zaidi wa Instagram kuweza kuposti picha mbili ambazo zinamwonyesha yeye pamoja na mrembo huyo Shilole, wote wakiwa wamependeza na wakiwa wamevalia sare ambayo inawafanya waonekane kuwa wapenzi ambao wameridhiana mmoja baada ya mwingine. Uchebe aliweza kutumia ukurasa wake mama zaidi huo wa Instagram kuweza kuwajibu The Rostam kama sehemu ya kijembe kwa kumwambia mpenzi wake ya kwamba aje awaletee ukoko huo wale hawa wawili. Of course Uchebe amekuwa ni moja kati ya watu ambao wameingia kwenye gumzo za mitandaoni mara baada ya yeye kuonekana kuwa karibu zaidi na Shilole, na kwa mjibu wa mistari ambayo iliweza kutungwa na The Rostam, mistari ambayo inasema kwamba dada yetu wa Igunga siku hizi ametulia, hana tena wale ambao walikuwa wanamuhonga pesa, ameamua kutulia na kuungana na moja kati ya watu ambao wanajihusisha na masuala ya magari, yani mtu ambaye ni wa gereji, na wote kwa pamoja wameamua kujumuika na kuamua kufungua mgahawa, huku kila mmoja akiwa anafanya kazi ambayo inafanana na mwenzake, yani wote wawili wakiwa ni mama ntilie. Mistari fulani hivi ambayo ilitokea kuwachoma na kufikia hatua ya kumforce Shilole kuweza kuwajibu naye tena kwa namna nyingine kwa kutumia wimbo ambao waliweza kutengeneza na kuweza kuwaita hawa ni wala ukoko. Of course alivujisha baadhi ya video pia ambazo zilienda mtandaoni, video ambazo zilikuwa zinawaonesha Rostam, yaani Roma Mkatoliki pamoja na Stamina wakiwa wanasifia wali ambao ni makombo yaliyobakia kwenye sufuria ya mrembo huyo Shilole ambayo alikuwa ameitumia kwa ajili ya maandalizi ya chakula cha kazini kwake, yani ofisini kwake pale Shishi Food. Hivi ndivyo ambavyo hali halisi mitandaoni ilianza. Right now tunaona Shilole pamoja na mpenzi wake, na mzungumzia mmoja kati ya vijana ambao of course ni mafundi garage, ameamua kuweka wazi mahusiano yake, lakini pia kuwajibu Rostam kama sehemu ya majibu ya kila ambacho waliweza kuwaimba wao siku mbili tatu ambazo zimepita. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha hakuna story ambayo inakupita town.
Masaa yote 24 nitahakikisha na kusogezea kila update ili kuhakikisha kwamba unafahamu ni nini ambacho kinaendelea Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha umesubscribe na umebonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili usipitwe na habari yoyote ile masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Mimi naitwaga HB has_billion wa HBTV. I'm out. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV Bill has_billion, nitage HB has_billion ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.